Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie tulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu, ndugu yangu, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako, ukijua ya kwamba twakumbuka wewe na yale ambao umebakisha tutaendelea nayo, na familia yako sasa imekuwa yetu, na tutaendelea kuwalinda na kuwachunga na kusimama pamoja nao kwa wakati wote. Nasema lala salama ndugu. Mungu awabariki familia yako na awapatie, awafariji na awapatie nguvu, na Mungu aendelee kuibariki Kenya hii yetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana. Mama Ida Odinga, Rosemary, asante sana, nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana. Asanteni, asanteni. Nianze tena niseme Mama Ida Odinga, Rosemary Junior.
As I have reflected on Raila's legacy following his passing, I have entertained no doubt in my mind that history will judge him fairly and kindly, because whenever the nation needed him to rise above self, he always did unreservedly. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Perhaps one of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us, Competitors and collaborators, rivals and allies, bound together by one higher purpose, the greater good of our republic. I have come a very long way with Baba. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government. To you, Baba, I owe you, and I am truly and eternally grateful that our paths crossed and that we shared this journey together. We have been both collaborators and competitors, friends and rivals, but always patriotic Kenyans, united by a dream greater than ourselves, a dream bigger than any partisan divide, a dream of a united motherland called Kenya. Fellow mourners, one of the Honorable Raila Odinga's favorite songs was Jamaica Farewell by Harry Belafonte, a melody of longing and gentle sorrow. He often broke into a dance and with a big smile sang, "Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the..." Thank you very much.
Well, later this evening, which has since changed, the body was supposed to be taken to his current residence, where a private night vigil was to be held for family members and close friends, which would be marking a significant step in the journey of the final farewell rites. We do understand, according to a statement that has just been released by the ODM party, that the funeral committee has announced to the public that due to unavoidable circumstances, the body of His Excellency, the late Honorable Raila Amolo Odinga, will not be taken to his current residence for the overnight stay as earlier planned. Instead, after the public viewing that is currently going on at the Nyayo National Stadium, it will be taken back to the Lee Funeral Home for preservation in readiness for airlifting to Kisumu tomorrow. That is Saturday, which indeed tomorrow, Saturday, the funeral procession will leave Nairobi for Kisumu, where residents will have an opportunity for a final public viewing. From there, the convoy will proceed by road to Bondo, where the body will lie overnight at the Odinga homestead ahead of the burial service, which will be on Sunday. It's a journey of remembrance, one that takes Raila Odinga back to the people and the land that shaped his life and legacy.
Unadhani kuna mtu anaweza kuvaa viatu vya Raila Odinga?
Not at all. None.
Never.
Not now. Not any that we knew. Na ni kwa sababu ya ile maisha yeye Raila alikuwa anaishi na wananchi. Sioni mwanamke, sioni mwanaume, sioni mmoja. Unaweza kuona watu wanajitokeza namna hii na wanakataa na mtu kama huyo. Na yeye alisema tu ati anataka 72 hours. Kama ingekuwa 72 hours wangeendelea namna hii. Hata sijui mpaka sasa, angalia wajafika Kasarani. Hakuna mmoja. Wangekuwa wamerudi kazini na kazi yao inaendelea. Tumeona tulipoteza hayati Mzee Jomo Kenyatta, hatukuona kitu kama hii. Tulimpoteza Mheshimiwa Rais Moi, hatukuona kitu kama hii. Tulimpoteza Mheshimiwa Kibaki, out. Na sasa tumempoteza mmoja. Na yeye si rais, hakuwa rais, lakini angalia Kenya imesimama. Ni mwingine gani ataonekana namna hii kwa miaka mingi kukuja? Kwa hivyo nasema huyu alikuwa kiongozi very special in the hearts, kwa mioyo ya watu, wananchi wa Kenya wote, na tutaendelea tu kujaribu kupata mtu mwingine kama huyu, lakini itakuwa ngumu sana kumpata.
This is Legrand, from Simple Generations.
Wale wote mko mnapanga kwenda kwa mazishi ya Raila Odinga huko Bondo, Siaya, mjue haitafanyika because Oburu Odinga ameamua aje, the burial is private. So amesema only close family members and a few people will attend the burial actually. So after huko Jaramogi Oginga Odinga University, the burial is private. So I don't know what will happen, lakini Oburu Odinga amesema that the burial is private. So kama uko na plan kwenda Siaya, save pesa yako, enda kula nyama choma, kunywa njugu, kula mkombero, kunywa chai, save pesa yako.
Raila will be buried next to our mom and dad in Nyamira Kango, be in a private burial, which will be attended only by a few people. So, yeah, peace, peace, peace. I'm just preaching for peace. I'm pleading for peace, and I want decency. Yes, so I'm pleading, my people, please be peaceful and welcome visitors.
Hii Ruto amepatia baba kitu inaitwa killing slowly. Kitu naweza sema na siogopi kusema, hii kifo ya baba si kifo ya kawaida. Hii lazima Ruto atuambie ni nini imefanyika, na mimi siogopi kusema hii Ruto amepatia baba kitu inaitwa killing slowly. Wametuficha kwa hiyo muda yote refu, alafu saa hii ndo wanatuambia. Juu mimi niko sure baba hajakufa saa hii. Baba alikuwa ameshakufa kitambo na walikuwa wanakataa kutuweka wazi. Hii ni killing slowly Ruto alipatia baba, ama vipi?
Salam guys. Ni sisi tu ndo hatujitumi, but tukitaka inaweza ikatendeka. Look at these beautiful scenes, watu wakitembea. We have the numbers. Tuko na nguvu. We have the oomph. Cheki hapa airport. Tuliingia ndani, tukafika mpaka kwa ndege na mpaka ndani ya ndege. Eish baba. Who is the king of maandamano? Even in your absence, you're still telling us. My children, you still got it. Mimi sijasema kitu. But I don't believe in coincidences. Yes. Whatever you're thinking, I'm also thinking. Mwito ni ule ule. One time.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo. Like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.